Sidhani kama inaweza ikawa sahihi kwa mtu kufanya production ya nyimbo 10 kwa mtu mmoja alafu asilipwe, alafu aje kusema kwa muda huu sasa hivi. Sidhani kama ni sahihi. Ingelikuwa ni sahihi, labda kuna njia za kufata, kuna taratibu za kufata, angefuata taratibu hivi na hivi na hivi, lakini sio kutoka kusema labda direct kwenye media au kwenye sehemu fulani.
Jamaa in short kwamba anatafuta kipato, yani kwamba kivyovyote vile lazima afanye hivyo, sababu Aslay sasa hivi inaonyesha mambo yake yameenda vizuri. Kivyovyote, kimtu wa kawaida tu, hata ungekuwa ni wewe lazima ungefanya hivyo, kwa sababu anaangalia. Kwa sasa Aslay yupo juu. Aslay anafanya mziki mzuri. Unajua kila mtu anajua kwamba Aslay anafanya mziki mzuri. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo mimi ninavyoona yuko sawa. Huenda labda anatafuta kipato au anatafuta kiki kama watu wanavyosema, lakini sidhani ni kiki, ila mimi naona anatafuta kipato, yani kwamba jina lake likue.
Inawezekana atakuwa amemtafuta wakashindana kuongea labda kama walivyoelewana. Kwa hiyo itabidi lazima aende kwenye media kwa sababu anajua kwamba Aslay ni mtu mkubwa. Kwa hiyo lazima aingie kwenye media ajue.
Kama ambavyo waliingia makubaliano wao, hakuna mtu aliyejua wakati wanaingia makubaliano. Basi hata kwenye kufuatilia zile haki zake au madai yake angefuatilia kwa taratibu kama ambavyo walianza kwenye makubaliano yao.
Apambane na hali yake, yani in short and clear kwamba apambane na hali yake, yeye ni mwanaume, kwamba ajue wanaume sio lazima kutegemea mgongo wa mtu, hata yeye mwenyewe anaweza akapambana.
Mimi namshauri Zest kwamba aache kujihusisha na mambo ya muziki kwa sababu yeye ni producer. Kwa hiyo abase kwenye kazi yake. Aache mambo hayo kwa sababu yeye hajaja kimuziki, amekuja kama producer. Kwa hiyo mambo hayo apunguze.